Habari Swahili Builders, tukiendelea kukupa stori za maujenzi, maujenzi safi, maujenzi makini kabisa. Leo tunafanya kazi mbili at once na it is possible katika ujenzi zikaendelea kazi mbili kwa wakati mmoja. Kinachohitajika ni close supervision na correct programming ya materials, programming ya labor pamoja na programming ya kufanya supervision. Kwa hapa inaendelea ni steel fixing ya intermediate beam. Hiyo unayoiona hapo ni intermediate beam. Intermediate beam au tunaweza tukasema beam ya katikati ya ukuta. Hiyo tumeiweka kulingana na design yetu ya hili jengo. Alafu kingine kinachofanyika hapa ni kufunga shuttering. Shuttering ni mbao na marine boards zinazofungwa pembezoni mwa beam au column au slab kwa ajili ya kuja kusupport umwagaji wa zege, kwa sababu zege likimwagwa linakuwa rojo rojo, haliwezi kujibeba, basi linatakiwa lipewe support. Leo nimekupa close view au best possible view. Wewe ambaye hujawahi kufika site leo umejionea kitu maana sana. Hizi ndo nondo zinavyofungwa na ndo inavyotakiwa zifungwe hivi, pamoja na ringi zake, pamoja na hiyo shuttering yake, maana yake hizi mbao za pembeni. Hivi ndo inavyotakiwa bwana. Ukiwa unafanya kazi ya ujenzi, wewe pitia channel yetu hapa, afu angalia matips, alafu mfuate fundi wako site, mwambie unajua nini, ringi yako imekaa mbali sana. Engineer alisema ringi inatakiwa iwe sentimita 20 au 30. Anakuona kumbe huyo mteja wangu anajua mambo. Kwa hiyo pitia channel yetu kama hii, ziko YouTube, ziko Instagram, upate matips makubwa makubwa ya ujenzi, upate jenzi mmoja hivi machachari sana. Kwa hiyo hapa tumeendelea na shuttering, wale unaoona kule wanafanya shuttering na sisi hapa na mimi na supervise kinachoendelea. Kinachotokea hapa, tuko floor ya tatu. Hii floor ya tatu inakuwa ni tunaita ni not fully concrete, inakuwa partially inafunikwa na bati na partially inafunikwa na zege. Purpose ya kufanya hivi ni kulingana na design, lakini pia kikubwa zaidi ni design, kwa sababu hili jengo ni whole design. Hapo katikati ya hizi beam hamna column hapo, na ndio maana hii portion nyingine tumeiacha ambayo itafunikwa na bati, ni kwa ajili ya kupunguza pia uzito wa jengo huko juu, sababu mostly tulikuwa tunataka kumeet ile requirement ya mteja. Requirement ya mteja ilikuwa inatakiwa jengo liwe whole, yani huko katikati ya frame na frame kusiwe na nguzo wala column. Hapa juu tutakuja kutengeneza very nice restaurant pamoja na bar. So kwa sasa hivi hapa utaona tu ni maji maji hapo yanafanya curing mbao na marine board, lakini hizi ni nguzo zimekuwa tutakuja kuzimwaga, zinakuwa na urefu kama wa mita 1.8 hivi. Alafu baadaye tutakuja tutajenga tofali, kutakuwa na ka design fulani hivi. Ngoja nisikupe, wanasema nisikupe utamu wote. Endelea kutufuatilia, utaona hichi kidesign tunachokuja kukifanya hapa juu, kidesign kimoja makini mno ambacho kitakuja kukaa hapa, kila mtu atatamani afike apate hata chai. Hapa ni Goba, tumeanza hili jengo kipindi umeona tumekuja na excavator hapa, tunaanza kuchimba. Leo hii tuko floor ya tatu, kazi inaenda vizuri, haina kashikashi, imenyooka. Wanapita watu hapa, wanapita halmashauri, wanapita watu wa ERB, wanapita watu wa OSHA. Kazi imenyooka. Ukiona jengo linaendelea hivi katikati ya barabara kubwa kabisa ya Goba, basi ujue iko na watu makini na inafanyika kwa umakini wa hali ya juu. Swahili Builders, we always deliver vitu vyenye grade ya kwanza kabisa, vyenye standard, na utaona kazi yenyewe itajiongelesha, utahakikisha kweli hao jamaa wanajua kazi. Karibu sana Swahili Builders.